Makanisa yana nafasi kubwa sana kwenye amani ya nchi, kwa sababu wao wanafundisha kuhusu toba, wao wanafundisha kuhusu hulka ya kusamehe, wao wanafundisha maana ya kuwasamehe na kuachilia yale matendo ambayo unakuta mtu kakwazwa ama mtu kakwazika. Na hawa hawa ndio wanaofundisha watu wakae meza moja waweze kuzungumza pale ambapo unakuta pana changamoto na pana shida ama pana migongano. Kwa makanisa katika taifa yana umuhimu mkubwa, yana nafasi kubwa ili kutengeneza amani ya nchi, tuweze kuishi maisha yaliyo matakatifu na yenye kumpendeza yeye. Alilipa gharama pale msalabani. Vijana, mimi ujumbe wangu kwa vijana ni mmoja tu. Lazima tujue nani tunayemtumikia. Tukishajua nani tunayemtumikia, hata haya masuala ya kutenda maovu na kuama kutoku kutenda maovu, kitendo cha kutotenda maovu kitapelekea kutokana na namna gani tumejiweka, tunamjua tunayemtumikia, lakini pia kushika neno la Mungu, kwa sababu Biblia ipo na watumishi wa Mungu wapo, kila inapoitwa leo wanahubiri na kusema juu ya neno la Bwana. Sasa ni kazi kwetu kuchagua, kwa sababu pia kuishi kwetu ni kupanga, ni kuchagua unataka uishi maisha gani na unataka umtumikie nani. Ndio maana nikasema tumjue tunayemtumikia. Makanisa yana nafasi kubwa sana kwenye amani ya nchi, kwa sababu wao wanafundisha kuhusu toba, wao wanafundisha kuhusu hulka ya kusamehe, wao wanafundisha maana ya kuwasamehe na kuachilia yale matendo ambayo unakuta mtu kakwazwa ama mtu kakwazika. Na hawa hawa ndio wanaofundisha watu wakae meza moja waweze kuzungumza pale ambapo unakuta pana changamoto na pana shida ama pana migongano. Kwa makanisa katika taifa yana umuhimu mkubwa, yana nafasi kubwa ili kutengeneza amani ya nchi.